Ya kwanza ni ardhi za serikali. Serikali iko na ardhi ambazo ni zake, ambazo ni tunaziita kwa kizungu public land. And then at the same time kuna private land. Private land ni zile ardhi ambazo zinakuwa held na watu binafsi. Private land iko na categories mbili. Kuna private land ambazo za kukodisha na kuna private land zile ambazo mtu anamiliki for an eternity. Ni yake, ni yake, yake binafsi.
Yake binafsi.
Si ya kukodisha. And then at the same time kuna community land. So the distinctions za ardhi katika nchi hii ni mara tatu. Za serikali, za watu binafsi, na za watu binafsi ziko mara mbili kama nilivyosema, zile za kukodisha. Most of the time utapata maybe wanakodisha kwa serikali kuu, zingine utapata wakodisha katika serikali ya county. Zingine unaweza kupata mtu ambaye anamiliki ile ardhi yake anakukodishia pia. So utapata pia kuna that aspect. And then kuna community land.